Ziende kwa Jackson Balagi. Jackson Balagi. Salamu zangu ziende kwa Honesty kutoka Kariakoo na rafiki yake Sama, wote kutoka Kariakoo. Wote hawa ni wanaharakati wasiochoka, wazalendo ambao wameamua kuipigania Afrika yao, wazalendo wenye mapenzi mema na serikali yao kwa ujumla wake. Sasa kifupi, watu hawatachoka kutafuta amani duniani, mbali na kwamba kuna vita Mashariki ya Kati, mbali na kwamba Palestina na Israeli hawaelewani, ama mbali na kwamba Hamas na Israeli wanavimbishana misuli. Unaweza ukajiuliza ni how strong Hamas they are. Yani Hamas wana nguvu kwa kiasi gani? Yani Hamas wana ushawishi kwa kiasi gani? Yani Hamas kumbe maanake ni kwamba ingepita miaka 3, 4, 5 serikali ya Israeli, yani ingepita miaka mitano tu kwamba Hamas wangevumilia tu, wasingelipa kisasi tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2023, wangevumilia tu, ikapita miaka 5 afu wakaanzisha zogo, hali ingekuwa mbaya zaidi, mambo ingekuwa magumu zaidi kuliko vile ambavyo tunafikiria hivi sasa. Sababu ni nyingi kubwa. Kuna ambao wanasema sababu kubwa pale ni dini, wanapigania dini yao ya Kiislamu, wanapigania utu wao, wanapigania uhuru wao wa kuabudu katika msikiti wa Aksa. Msikiti wa Aksa ambao uko Jerusalem, wanataka ule msikiti uwe chini ya Waislamu, umilikiwe na Waislamu, usiwe chini ya serikali ya Israeli, usiwe chini ya serikali ya Israeli. Wako ambao wanasema hapana. Watu wa Palestina kwa ujumla wao wote wamechoka sana, wamenyanyasika sana, wameteseka sana. Mwisho wa siku ni kwamba walichokifanya Hamas ni sawa kabisa, wanalipa kisasi. Lakini sasa cha ajabu ambacho mimi nasikitika kwa kipindi kirefu ni kwamba Hamas hawa pia wametelekezwa kama ilivyo ugomvi wa Sudani ulivyotelekezwa. Ugomvi wa Sudani umetelekezwa. Ugomvi wa Sudani umetelekezwa. Watu hawana muda tena ugomvi wa Sudani, kama ilivyo Kongo. Kongo angalau kidogo Afrika, Kenya, Tanzania, angalau kidogo Afrika inajitoa kusimamia ugomvi wa Kongo, sababu ugomvi wa Kongo uliosababisha ukaibuka ni Waafrika wenyewe, and the problem of Africa must be solved by Africa themselves. Lakini Kongo kwamba M23 mpaka sasa, kinachotushangaza mpaka sasa eti M23 bado wako vizuri, wanateka miji huko Bukavu huko, huko Masisi huko, Goma huko, shughuli ni pevu tangu enzi kina Jean Pierre Bemba, tangu enzi za kina John Bosco Ntaganda, tangu enzi za kina Martin Butenga, tangu enzi za kina Nkunda, Batware Mihigo, tangu enzi za kina Innocent Hotu, tangu enzi za kina Joseph nani Suleiman wa Afrika, Joseph Kony, tangu enzi yani miaka mingi Kongo natoka huyu anaingia huyu. Kongo hii, Kongo ni uongozi? Yani shida ni nini Kongo? Ni viongozi wa Kongo? Au Kongo shida ni nini hasa kubwa ambayo inasababisha Kongo mambo yanakuwa yaendi mpaka sasa? Wameenda si wakina nani Ola. Jeshi la Umoja wa Kimataifa tunafahamu vikosi vya UN ni moja ya vikosi ambavyo vimekuwa vikihujumu njia ya kuelekea amani Kongo. Vipo sasa, vipo na vinaelekea kuondoka mpaka mwisho wa mwaka 2024 vikosi hivyo vitakuwa vimeshaondoka. Lakini Kongo, jamani, Kongo, jamani, Kongo ni Kinshasa nini? Au Kongo ni Kinshasa? Maana sasa haiwezekani Kongo. Anyway, ni sawa mambo ya Kongo. Kwa hiyo kifupi ni kwamba watu wako watu ambao hawajachoka. Hawajachoka kutafuta amani. Wako watu umeona kesi zimeenda mahakamani Afrika Kusini, lakini unajua tu kabisa Afrika Kusini ni mshereheshaji tu, sababu Israeli hawaamini mahakama yoyote ile isipokuwa mahakama zao wenyewe wao kwa wenyewe. Israeli hawawezi kuadhibiwa na mtu yoyote yule isipokuwa wao kwa wao wenyewe. Kwa tumeona mambo alivyo mabishi, mambo alivyo magumu katika ukanda Mashariki ya Kati. Wahuthi huku hawachoki kutushangaza Wahuthi. Wahuthi bado wanasema kwamba hata Marekani atupige vipi, Maana Marekani ameshambulia maeneo 30. Muunganiko wa Marekani, Uingereza, Bahrain na Saudi Arabia pia yupo. Muunganiko wa mataifa Australia, Canada, Bahrain, Marekani, Uingereza, muunganiko wa mataifa hayo kwa ujumla wake wote wameshambulia maeneo 30 ndani ya Yemen. Vita nipiga nikupige. Wameamua wao wenyewe kumalizana. Kwa nini wasikae chini wakazungumza kaisha? Maana wanamalizana sasa wao kwa wao. Na moja ajenda kubwa katika vita. Tunafahamu vita ni Israeli, lakini ni sababu, lakini moja ajenda kubwa ya vita, sawa, ni kuhakikisha ya kwamba hakuna amani duniani, kuhakikisha ya kwamba baadhi ya maeneo hayatawaliki, kuhakikisha ya kwamba wanapunguza idadi ya watu duniani, kuhakikisha ya kwamba mifumo mipya inaanzishwa duniani, kuhakikisha ya kwamba ndo moja ajenda kubwa ya vita, nyuma ya pazia, nyuma ya pazia. Kwa kuna watu pia wananufaika kupitia vita wengi sana. Yako makampuni mengi sana yananufaika kupitia vita, mengi sana, mengi. Sasa ukiona vita usifikiri tu kwamba havina faida. Vita vina faida kubwa sana kwa baadhi ya watu, na vita vina hasara kubwa sana kwa baadhi ya watu vile vile. Ndio maana baadhi ya watu wanapenda vita, wanafadhili vita. Umeona juzi Umoja wa Ulaya umetenga bilioni 54 wanakabidhi kwa Volodymyr Zelensky, Myahudi wa michongo michongo. Na Volodymyr Zelensky sasa hivi yupo katika hatihati ya kufukuza, anafukuza viongozi wenzake. Fukuza, fukuza. Yaani ukionekana tu katika serikali ya Zelensky kwamba wewe unakwamisha baadhi ya mambo, ni kufukuza, ni kufukuza, ni kufukuza. Ni kweli, ndio maana vita lazima viondoke na watu. Lazima vita viondoke na watu. Hiyo iko wazi. Hata Urusi mwenyewe kafukuza viongozi wengi sana pale. Kapiga pini viongozi wengi sana pale Vladimir Putin. Vita vina tabia ya kutoka na watu. Sasa Yemen, Marekani ameshambulia maeneo 30 ndani ya Yemen. Na Yemen wamesema kwamba wa Yemen hao kwamba hawaogopi chochote. Yaani Marekani kushambulia maeneo 30, kuishambulia Yemen haimaanishi kwamba wa Yemen wataogopa. Wamesema hapana. Hiyo sio tabia yetu. Hiyo sio sifa yetu sisi Wahuthi. Hatuwezi kuogopa hata Marekani ashambulie vipi, hata Marekani afanye vipi, hata apige vipi. Wamesema hawawezi kuogopa hata siku moja, na vita lazima viendelee. Kimbembe, Ngulumbembe, Ndama Jali Mwenda. Wameamua wao kwa wao kumalizana. Wameamua wao kwa wao. Kwa hiyo Wahuthi waitishia juzi, waitishia kushambulia, kukata zile kebo. Unajua chini ya bahari zipo kebo. Hizo kebo ambao zinatusaidia kwa ajili ya mawasiliano. Kwa ajili ya kupata mawasiliano, maredio, simu zetu, internet kwa ujumla, mambo kadha wa kadha. Zipo kebo zimepita kwenye ukanda wa bahari nyingi tu, zipo kebo nyingi sana. Yako mabomba mengi sana katika ukanda wa bahari, kebo ambazo zinasaidia kwenye mambo ya mawasiliano huko duniani, sisi ambao tuko huko duniani. Hizo kebo wametishia Wahuthi kwamba Marekani akiendelea chokochoko, akiendelea nyokolo nyokolo zake ama kushambulia Yemen, ni kwamba Wahuthi wametishia kukata zile kebo zote. Wabishi duniani, watu hawachoki kutushangaza. Na Mhuthi aliingilia kati. Lengo kubwa la Wahuthi, wameshambulia pia Israeli juzi hapa. Wahuthi hao huko wako na Marekani, huko wamepiga Israeli. Ndio unajua kwamba watu hawataki utani, yaani kwamba watu wako serious. Huko Wahuthi wanapambana na Marekani ukanda Bahari Nyekundu, lakini huku Wahuthi wameshambulia Israeli tena. Huku Wahuthi wanateka meli, huku Wahuthi wamesema kwamba wataendelea kupambana mpaka dakika ya mwisho. Kai kai, watu wabishi. Na vita vya tabia ya kusambaa, na vita vya tabia ya kuondoka na watu tangu zamani.
Vita vikianza tu kuvizima na kuwa ni ngumu. Tangu zamani vita vikianza kuvizima na kuwa ni changamoto. Usitafute amani wakati wa vita, na usitafute vita wakati kuna amani. Myahudi kila siku anaua watu 100 mpaka 150, 90, 100, 150 mpaka 250. Huyo ni Myahudi, anaua watu kila siku. Ndani ya Israeli kuna hawaelewani, hawaelewani na Israeli, yani hawaelewani kwa sababu kuna ambao wanataka Israeli aache, apunguze, asitishe mapigano, apunguze ama asitishe mapigano. Kuna ambao wanataka Israeli aendelee kupambana na Hamas. Hawaelewani wao kwa wao ndani ya Israeli, na vita bado vinaendelea. Usitafute vita wakati wa amani, na usitafute amani wakati wa vita. Wameamua wao wenyewe kumaliza na Mashariki ya Kati. Sisi wengine tunatamani sana vita vingeisha jana, lakini mimi Mpoki Buyah ni nani leo nifanye hayo yote? Nani leo? Marekani imesimama kidete, Iran imesimama kidete, Israel imesimama kidete, Yemen kidete, Hezbollah kidete, Wahuthi kidete, Syria kidete. Watu wamesimama kidete. Watu hawasikilizi tena akili zao. Watu wanaangalia mbele mbele yao. Watu hawasikilizi tena akili zao. Watu hawaogopi tena kufa, yani wamechoka kuishi, wako tayari kufa kwa kile ambacho wanachokiamini wao. Kwa ni mbele mbele yao. Mambo ni mazito, mambo ni magumu. Hamas, mbali na kwamba Gaza imeshambuliwa, Gaza imepigwa, Gaza imegaragazwa, yani Gaza imegaragazwa, Gaza imepigwa vibaya. 70% ya Gaza imepigwa kama uwanja mpira, lakini wabishi duniani, wazee wa hizi kazi Hamas wamegoma kusalimu amri na vita vinaendelea.